Filimbi yake Murishu Gichinga. Popote pale ulipo, iwe sehemu yoyote ile, assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Dandora, karibu sana Nairobi, karibu sana ndani ya taifa la Kenya 254. Hii ni ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Yupo nyumbani AFC Leopards Ingwe, bingwa mara 12 ya ligi kuu taifa la Kenya, anamwalika mwana mafuta Bidco United. Hii ni sauti ya beki asiyepitika Ali Salim. Nitakuwa nipo naye kijana chipkizi Elijah Momani kwa simulizi tathmini ya dakika zote 90 za mchezo wa siku ya leo.
Nafasi nyingine kwa timu zote kupimana nguvu.
Michael Ovelo Ochieng anatengezewa nyepesi mno. Christopher Kolotiii anasema yes, that is me. Ishara kidole kwenye mdomo, labda kuna ujumbe anaotuma kabla ya kuku kuweza kumeza punje la mtama. Anatanguliza Christopher Kolotiii. Ndicho ambacho alikuwa anakisema mwalimu Fred Ambani kuwa kuna jambo anatengeneza kwake Kolotiii, na labda hii leo imelipa. Fred Ambani anamwambia ni sawa kabisa, anawatanguliza mapema kweli kweli Ingwe. Hisabu zake Simon Wagema zimeharibika.
Tazama Ovela waligusiana wenyewe na akaweza kumaliza ile run kabisa, lakini mabeki hawakuwa wamejiandaa. Mlinda lango alijaribu, ila alipokuwa na upango aliupangua kumpa mpinzani. Sema concentration ile dakika ya kwanza, sekunde ya kwanza ilikosekana kutoka kwa mabeki hii wa timu ya Bidco, na Kolotiii akatumia nafasi hii.
Simamisha mchezo Murishi Wishinga kwenda kutoa maelekezo. John Owira na Casey Odhiambo, mivutano hao tayari amepewa somo. Brian Wanyama na ichanja ndani huku kichwa kimeita. Oh! He means business. Christopher Kolotiii simkatia mtu tamaa, anaweka chuma chake cha pili ndani ya dakika 10 za kwanza za mchezo. Christopher Kolotiii liletwa kona nzuri, akaruka kwa kichwa, goli lake la pili katika mchezo huu. Anasema yes, nyanyukeni, ni mimi. John Owira haamini anachokiona, lakini Christopher Kolotiii leo ana jambo lake, tayari ameweka mawili ndani ya dakika.
Tazama walivyokuwa wamefanya poor marking, free header ile kutoka kwake Christopher Kolotiii. Mabeki wanaangaliana tu, wanatazama na akawazidi kutokana na kimo kile chake. Kwa hiyo mabeki
Levis Opiyo Junior Lovana anatengeneza ukuta wake. John Owira naileta kwa nje huko, jaribu kupiga kichwa. Henry Onyango amekwenda chini. Oh, amekataa nafasi bado. Simon Abuko Munala anaiweka kwenye nyavu. Alitaka tuta penalti, mpira ukaendelea, amesema simefunga tayari, lakini Henry Onyango anamwambia hapana, kadi ya njano, huenda akapata mtu hapa labda. Amekwenda kuratibu goli ambalo limewekwa. Simon Abuko Munala anarudisha matumaini kwa upande wa Bidco.
wamejisahau sana safu hii ya ulinzi.
Tazama goli lilivyopatikana, walijichanganya kabisa mabeki hawa, lakini tazama, kila mtu alibaki tu amezubaa. Walikuwa wanasubiri, wengine wanainua mkono juu kuwa labda ni offside, wengine wanalalamika kuwa anaweza kapewana tuta, lakini hawakufa moyo Bidco, na goli limejaa kwenye kamba. Kila mabeki wanainua mikono juu, lakini tayari Ovela.
Kona ile naletwa huku, Casey anairudisha ndani, nafasi imetengenezeka na imekwenda kuishia kwenye nyavu. Ken Owino anasema siwasikii, I can't hear you, I can't hear the noises. Kennedy Owino Odhiambo sio mgeni sana kwa nyavu, analipa imani ya mashabiki wa AFC Leopards, lakini anaweka mkutano papo hapo kuambia jamani, nimekuja kufunga, basi tupambane tena. Daniel Oduor anaruhusu goli la tatu leo. John Owira anashangaa tumerudi, lakini amerudisha tena. Hii ndio ingwe ya asali na maziwa, wanatengeneza nafasi sana, na Ken Owino anawaambia hilo vibe lisishuke, vibe liendelee.
Tazama walivyojichanganya mabeki hawa wa timu ya Bidco. Kama amepata nafasi murwa mchezaji Kennedy Owino, kulikosekana maelewano na mazungumzo, na pia ile marking yao haikuwa nzuri.
Mara ya mwisho AFC Leopards kushinda mechi ndani ya ligi kuu ilikuwa ni Februari kule Awendo wakiwa dhidi ya Mara Sugar. Mechi 7 baadaye wanapata ushindi hii leo, angalau wanapata nafasi ya kutabasamu. Fred Ambani, imekuwa ni safari yenye uchungu kweli kweli, furaha ambayo hii leo kidogo itampatia usingizi, lakini bado kuna vikwazo mbele. Safari yake bado ni ngumu ya kumaliza msimu, bado Mashemeji Dabi na msubiri, bado Bandari na msubiri, lakini hii leo watalala wakiwa na usingizi. Upande wa pili Bidco United watasalia timu yenye ushindi mchache zaidi, ikiwa ni mechi 5 tu wameshinda msimu huu, lakini ni mechi ya 11 wanapoteza Bidco United. Christopher Kolotiii amefunga magoli mawili hii leo kufikisha idadi yake ya magoli ndani ya ligi kuu mpaka 3. Kennedy Owino Odhiambo ndio aliweka goli la tatu ambalo liliwakishia alama 3 siku ya leo. AFC Leopards imetamatika kutoka Dandora hapa. AFC Leopards 3, Bidco United 1. Mekuwa na Elijah Momanyi, mimi ni beki asiyepindika Ali Salim. Till next time, go.